Wewe mbona uko hapa saa hizi? Kule getini umemwachia nani?
Nimefungulia mbwa madam, ili nije nizungumze na wewe.
Ehe, una shida gani?
Samahani, naweza kukaa? Maana jambo ninalotaka kuzungumza na wewe linaniumiza sana kichwa, kiasi kwamba nashindwa hata kufanya kazi kwa ufanisi.
Sawa, njoo ukae.
Asante madam kwa kunipa hii nafasi.
Haya, hebu niambie hilo jambo linalokuumiza kichwa hadi unashindwa kufanya kazi.
Hili jambo linakuhusu wewe madam, hivyo naomba unisamehe kama nitakukwaza kwa namna moja au nyingine.
Usijali, wewe endelea na kusikiliza.
Unajua madam, tangu nianze kazi ya ulinzi hapa kwako ni miaka 10 imepita. Lakini cha ajabu ni kwamba sijawahi kukuona ukija na mwanaume humu ndani, na wala sijawahi kukuona ukilala nje hata siku moja.
Kwa hiyo hili swala la kutoniona na mwanaume ndio linakuumiza kichwa?
Ndiyo madam.
Wewe unachekesha kweli. Yaani mimi ambaye niko kwenye hiyo hali nimetulia, lakini wewe ambaye maisha yangu hayakuhusu hata kidogo unaumwa kichwa. Haya, kinachokufanya uumwe kichwa ni kipi?
Hili jambo linaniumiza kichwa kwa sababu nahisi unakosa haki yako ya msingi kama binadamu.
Kwa hiyo kama unaona nakosa haki yangu ya msingi unataka nifanye nini?
Mimi nilikuwa nataka kukusaidia kama hutojali.
Unataka kunisaidiaje?
Kama huko nje wanaume hawakutaki, mimi niko tayari kuwa mpenzi wako ili nikuokoe kutoka kwenye hii hali.
We mpuuzi, umechoka kufanya kazi humu ndani?
Hapana bosi.
Toka mbele ya macho yangu haraka kabla sijakufuta kazi.
Wow, leo mwanangu umekuja kunitembelea?
Ndiyo mama.
Mbona umekuja peke yako? Mume wako yuko wapi?
Nimemwacha nyumbani.
Malaika, una tatizo gani?
Mimi sina tatizo lolote.
Hapana Malaika, lazima utakuwa una tatizo. Maana kila kuja hapa nyumbani kwangu usiku, lazima huwe una jambo la muhimu. Haya, niambie kilichokuleta leo ni kipi?
Ni kweli mama, kuna jambo la muhimu limenileta hapa, lakini sio tatizo, bali ni habari njema.
Wow, hebu niambie ni habari gani hizo umeniletea leo?
Mama, mimi ni mjamzito.
Jamani, hongera sana mwanangu. Hatimaye na mimi nitaitwa bibi hivi karibuni.
Asante mama.
Kwa kweli umenifurahisha sana mwanangu, lakini dadako Chausiku ananisikitisha sana.
Kwani Chausiku kafanya nini tena?
Chausiku hataki kusikia kabisa kuhusu wanaume. Yaani hata sijui mwanangu kapatwa na nini.
Mwanao anachukia wanaume kutokana na maisha uliokuwa unaishi na baba. Kwa hiyo nadhani anahitaji mtu wa kuongea naye ili aweze kubadilika.
Mimi naongea naye sana, lakini hakuna mabadiliko yoyote. Sasa nadhani inabidi nitumie nguvu.
Ukitumia nguvu sidhani kama atakubali.
Lazima atakubali kwa sababu mara mwisho kuzungumza naye nilimwambia atafute mwanaume, la sivyo asinitambue mimi kama mama yake tena.
Kwa hiyo ameshapata huyo mwanaume?
Sijamuuliza, hebu ngoja nimpigie simu sasa hivi.
Halo mama, shikamoo.
Marahaba, tayari umeshapata mwanaume kama tulivyokubaliana?
Ndiyo mama, nimeshampata.
Sawa, kesho nakuja kumuona.
Sawa mama. Alex, kuna kazi nataka nikupe na nitakulipa vizuri sana.
Sawa madam, we nipe kazi yoyote mi nitafanya.
Leo mamangu anakuja, hivyo nataka uigize kama mwanaume wangu.
Lakini madam, nitaigizaje kuwa mwanaume wako hali ya kuwa niko kwenye haya mavazi ya ulinzi?
Usijali, nitakununulia nguo zenye hadhi, lakini usiniangushe.
Usijali kuhusu hilo madam, na kuahidi sitakuangusha.
Mama, huyu ndio mwanaume niliyempata.
Jamani, asante sana kijana kwa kufanikiwa kumfanya mwanangu aondoe chuki alionao dhidi ya wanaume. Tafadhali naomba usije kumuumiza.
Mama, kwa jinsi ninavyompenda Chausiku, siwezi kumuumiza wala kumuacha. Labda yeye ndo aniache.
Chausiku, umeyasikia hayo maneno?
Ndiyo, nimemsikia mama.
Sasa naomba utulie na umpende mwenzio kama yeye anavyokupenda.
Sawa mama.
Mama, naomba uweke msisitizo kwa Chausiku na ikibidi umuwekee sheria ngumu, kwa sababu kuna wakati huwa anatishia kuniacha hali ya kuwa sijamkosea chochote.
Chausiku, siku utakayemwacha huyu kijana bila kosa lolote, naomba utafute mama mwingine.
Siwezi kumwacha mama.
Haya, hebu mbusu nione kama kweli mnapendana.
Haya sasa ni muda wa kulala. Naomba muende mkafanye kazi, nataka wajukuu.
Mama, yani unataka wajukuu na wakati hatujafunga ndoa?
Usibishane na mimi cha usiku. Mimi ni mtu mzima na ninajua ninachokifanya.
Sawa mama. Wewe, nani kakuruhusu uingie kifua wazi chumbani kwangu?
Lakini madam,
Sitaki kusikia porojo zako. Chukua shuka pale kwenye kabati utandike hapo chini ulale.
mimi siwezi kulala chini wakati mama yako amesema tumtafutie wajukuu.
Alex, ukiendelea kubishana na mimi na kuahidi nitakufukuza kazi.
We nifukuze na mimi nikamwambie mama yako ukweli.
Basi njoo ulale.
Sio kulala tu na kumtafutia mama yako wajukuu pia.